Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu kwenye matangazo ya Kiswahili ya CitizenExtra, ambapo kuanzia sasa hadi saa 7 utakuwa nami Mwanahamisi Hamadi katika studio nikiwa nimejiandaa kukujuza mengi tu ambayo yanajiri katika sehemu mbalimbali. Na pia tutakuwa ndani ya studio na wageni wetu, lakini kwanza kabla ya kwenda kwa wageni, hebu tuangalie yale ambayo yanajiri. Gavana wa Migori Okoth Obado anatarajiwa kuhojiwa na kamati ya nidhamu ya ODM kuhusiana na vurugu zilizozuka hapo jana huko Migori. Usimamizi wa ODM ukimhusisha gavana huyo na vurugu hizo, ambapo mlinzi wa gavana Ali Hassan Joho alijeruhiwa. Mbunge wa Nyali Hezron Awiti ambaye amekuwa mweka hazina wa chama cha Wiper leo ametangaza kukihama rasmi chama hicho. Awiti ametangaza kuhamia chama chake kipya cha Vibrant Democratic Party na kuweka wazi azma yake ya kuwania ugavana wa kaunti ya Mombasa. Na tukisalia kwenye siasa ni kwamba mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba atakuwa anazindua ratiba ya uteuzi wa chama cha Leba hii leo. Namwamba ambaye pia ni kiongozi wa chama hicho amesema kwamba atagusia masala yanayohusiana na uchaguzi. Na si hayo tu, kwani ikiwa ni Aprili 3 iliyokuwa imetolewa na madaktari wa umma kama tarehe ya mwisho kwao kulipwa mishahara yao, ni hatua gani ambayo wataichukua? Bila shaka hayo tutayajua baadaye katika taarifa zitakazojiri. Lakini kwa sasa ni kukujulisha tu kwamba hapa ndani ya studio siko peke yangu, na kufanikisha matangazo haya pia sitakuwa peke yangu. Kama unavyoona hapo niko na Kendagor Obadia ambaye anawania kiti cha ubunge wa Kapenguria, na pia niko na Leonard ambaye Bernard ambaye atakuwa anazungumzia masala ya usalama wa Baringo. Mbali na hayo, mwanahabari wetu Stephen Letoo yuko katika bunge la Senate ambapo kwa sasa tunaarifiwa kwamba gavana wa Nyamira John Nyagarama anahojiwa na kamati ya Senate kuhusiana na sakata ambayo inamkabili, ikiwemo ile sakata ya lango ambalo liligharimu kaunti hiyo shilingi milioni 7. Mbali na hayo, John Wanyama kutoka Eldoret pia tutaungana naye aweze kutujuza ni yapi ambayo yanajiri katika eneo la Eldoret. Lakini kwa sasa hebu tuende moja kwa moja hadi katika Senate tuweze kuangalia ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa.
It is never stolen. It is never stolen, it must be returned.
Yeah. So that Governor, if unless you have another comment.
Mr. Chairman,
Yeah. Okay. Yeah.
Mr. Chair, I don't know whether you heard the governor saying, sympathizing with this officer, Peter, that the imprest maybe was not used in the intended purpose. He's even sympathizing with that guy. I mean, it is not the mandate of the governor to know what kind of activity will a certain person use his interest on. He's sympathizing that the money was stolen. This one alone to me shows that this money is not going to be recovered.
No. What we have said is very clear. If it was stolen, it must have been reported to the police. There must be police records, there must be investigation, and then in the end it's ascertained it was stolen or not. I mean, those are legal things that you have to satisfy. So just the word it was stolen is not enough. Okay, Governor?
Mr. Chairman, I give an undertaking to this gathering that the money will be recovered before the expiry of the term.
So, very good. Let's go to the next one, is query. Accounts payable.
Thank you, Chair.
Auditor.
Query number 4 is accounts payable. The statement of financial assets are, and as disclosed under note 24 to the accounts, reflect nil balances under deposits and retention. However, bank statement available for audit review indicate that Kenya shilling 6,065,548 was held under Nyamira County Project Retention Account at Cooperative Bank Limited, was for this purpose and had been included in the financial statement. The operation of this account was also in contravention of the County Financial Accounting and Reporting Regulation, in bracket section 611, that is Contract Retention Fund, and the Public Finance Management Act 2012, which requires that the County Treasury to reserve the retained fee in a deposit account specifically Open at the Central Bank of Kenya. This amount was also not supported with a detailed analysis of the figure. This has resulted in the understatement of the financial liabilities for the year under review. Thank you, Chair.
Okay, Governor.
Thank you, Mr. Chairman. Kenya shillings 6,065,548 being amount held as retention.
Na mtazamaji, kama ulivyoona hapo ni kamati ya Senate ambayo inamhoji gavana wa Nyamira John Nyagarama kuhusiana na sakata ambayo inakabili kaunti yake. Mwanahabari wetu Stephen Letoo yuko katika kikao hicho na bila shaka baadaye ataweza kutuandalia taarifa ya kina kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yamejiri katika kikao hicho. Lakini kwa sasa tunaarifiwa kwamba uhaba mkubwa wa maji katika mtaa wa mabanda wa Huruma mjini Eldoret umetatiza wakazi kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Wakazi wamekuwa wakihatarisha maisha kwa kutumia maji ambayo si salama yanayopatikana viungani mwa mji huo. Wizi wa maji pia unasemekana kuchangia pakubwa tatizo hilo, huku mabwenyenye wakinyoshewa kidole cha lawama.
Maji hakuna, mahali tunaishi hakuna maji. Sasa ndio inabidi tukuje tuchote ya mtoni tuende tupikie, halafu ya kukunywa tunanunuanga. Tunaosha na manguo ya watoto. Tunaomba serikali tupe hata hii maji ya CDF. Ya CDF.
Tuko na shida ya maji sana. Shida ya maji hatupati kwa wakati. Inaweza maliza karibu 3 weeks tunapata once. Inaenda karibu 1 month tunapata 2 days, hatupati maji. Hasa mimi ningependelea tu mtusaidie hata kwa upande, hata at least tukuweko hata na kisima, makisima at least itusaidie, sababu tunapata changamoto sana ya maji mpaka inabidi tunaenda tunafulia ile ya Favaro huku chini, hatuna maji kabisa, na hiyo maji ni machafu. Ukioshea manguo watoto wakifaa manguo wanatoka toka, ukioshea watoto wanatoka toka, ukiosha vyombo ni maji ambayo inanuka sana.
Na basi kujua mengi kuhusiana na tatizo hilo la maji katika mtaa huo wa mabanda, tunazungumza na mwanahabari wetu John Wanyama ambaye yuko katika mji wa Eldoret aweze kutupasha zaidi. Wanyama, kama unanipata, hebu tueleze ni kipi haswa ambacho kinasemekana kuchangia mambo hayo mbali na mabwenyenye kuweza kunyoshewa kidole cha lawama, na je, suluhu ambayo inatarajiwa kupatikana ni ipi kama ipo?
Mwanahamisi, na kupata kwa njia mwafaka kabisa. Niko katika mojawapo ya afisi kuu za kampuni ambazo wanasambaza maji katika mji huu wa Eldoret, na tungependa kujua tu, kando na mabwenyenye ambao wanaweza kuiba haya maji, tunataka kujua ni sababu ipi inapelekea wale ambao wana uwezo wa kuyanunua haya maji ndio wale ambao wanaiba haya maji na sababu nyinginezo. Pamoja nami ninaye mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ambaye tunataka tu atuelezee kwa kifupi pengine ni nini haswa inapelekea hawa watu mabwenyenye ambao wana uwezo wa kuyalipa maji waweze kuyaiba haya maji.
Shukran sana. Kwanza ningependa kushukuru Citizen kwa kutupa fursa hii. Sisi kama kampuni ya maji ya Eldoret ni kwamba tuko na shida kubwa ya upotezaji wa maji. Kati ya maji ambayo tuna produce kwa siku, tunakadiria kwamba zaidi ya asilimia 40 inapotea. Na kati ya yale maji ambayo inapotea, asilimia kubwa si ati inapotea kwa sababu ya mfereji ya maji kupasuka ama nini, ni kwa sababu ya watu kuiba maji. Na tumegundua kwamba wale ambao wanaiba maji wengi wao si watu wa hali ya chini, wengi wao ni wale watu wanaweza kujimudu, na sana sana ni watu wenye wako na construction sites, watu wako na compound kubwa, wako na garden zao, wana garden, mahoteli kubwa ambao wako na swimming pools. Hawa hasa ndio wenye wanaiba maji yetu.
Pengine uharibifu wa mazingira pengine umechangia pia kupungua kwa maji katika mji huu.
Hiyo ni kweli kabisa. Kwa saa hii tumekuwa na kiangazi kubwa sana na tumepoteza kwa production capacity yetu kufikia hivi sasa tumepoteza zaidi ya 30% of our production capacity, sana sana kutoka source ile tunaita Kaptagat catchment area. Na ukiangalia sana sana ile imechangia ni kwa sababu ya uharibifu wa environment. Forest yetu ya Kaptagat ambayo ni forest kubwa, is one of our main catchment areas, Imeharibiwa kwa muda mrefu na kuja kuwa na mikakati ya kufanya reforestation. Hiyo imechangia pakubwa kwa uharibifu wa mazingira, na ndio sasa tunaanza kushuhudia effects ya destruction of the environment.
Mko na suluhu ipi ambayo tunaweza kuweka? Ni mikakati ipi ambayo mko nayo kuhakikisha kwamba wenyeji wana maji ya kutosha?
Kwa sasa, kwa sababu ya kiangazi ambayo tumeipitia, ile tumefanya ni kupeana maji kwa mgao, na imetulazimu sasa kupunguza yale maji tunapeana. So utapata kuna sehemu sahii wanapata maji mara mbili kwa wiki, sehemu zingine mara moja kwa wiki, sana sana yale sehemu yako pande za juu, as in island areas.
Hao mabwenyenye, pengine watu wa mahoteli kubwa kubwa, kuna ambao mmeweza kuwapeleka kotini kwa makosa ya kuiba maji?
Ni kweli kabisa. Kile tumefanya kama kampuni ni kwamba ule mtu yeyote ambaye anapatikana akiiba maji tunachukua sheria. Kwanza kabisa tunashirikiana na county government ya Uasin Gishu. Tukipata mtu anaiba maji tunampeleka kotini, na unapopelekwa kotini, kitu cha kwanza inafanyika kama wewe ni individual unafainiwa shilingi 30,000, na tunafanya estimate ya yale maji umeiba. Kando na kufanya estimate ya yale maji umeiba, pia unalipa fine kwa koti. Pili, kama wewe ni factory ama biashara kubwa ama contractor, unalipishwa fine ya zaidi ya 100,000, na pia tunafanya estimate ya yale maji umetumia.
Na Mwanahamisi, tunaendelea kufuatilia taarifa hii kwa sababu upungufu ama ukosefu wa maji katika mji huu haujawahi shuhudiwa kwa kiwango ambayo unashuhudiwa hii leo, na tutaendelea kukupasha habari hii punde tu tutakapozipata kwa kikamilifu.
Na asante sana John Wanyama. Bila shaka tunajua kwamba maji ni mojawapo ya rasilimali muhimu ambazo viongozi na wale ambao wanatarajia kuingia uongozini wanastahili kutatua iwapo kutakuwa na tatizo katika eneo moja, ili kuhakikisha kwamba wakazi ama wenyeji wa lile eneo ambalo watakuwa wanaliwakilisha wanaishi bila ya bughudha. Mtazamaji, kukurudisha nyuma tu kidogo ni kwamba hapo jana tunajua kulitokea vurugu katika kaunti ya Migori, na kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba gavana wa Migori Okoth Obado yuko njiani anakuja hapa jijini Nairobi ambako anatarajiwa kuhojiwa na kamati ya nidhamu ya ODM kuhusiana na vurugu zilizoshuhudiwa hapo jana katika kaunti yake. Basi kwa upande huo mwingine tutaweza kuziona picha za hali ilivyokuwa hapo jana katika eneo la Migori, na tunajua kwamba ama tumearifiwa kwamba usimamizi wa chama cha ODM umemhusisha gavana huyo na vurugu hizo, ambapo mlinzi wa gavana wa Mombasa Hassan Joho alijeruhiwa baada ya kupigwa risasi. Ni hali ambayo inatamausha ikizingatiwa kwamba imebakia miezi ya kuhesabu tu taifa liingie katika uchaguzi mkuu, na iwapo tutakuwa tukishuhudia visa kama hivyo, basi wengi bila shaka watakuwa wanajiuliza, je, taifa linaelekea wapi? Basi kung'amua mengi kuhusiana na siasa na jinsi siasa zinavyotupeleka, ndani ya studio niko na mwanahabari wa masala ya siasa kwa majina anaitwa Samuel Tarwish, ambaye ataweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na hayo. Na kama unavyoona hapo pia tuko na Gerard Lepario ambaye ni kiongozi wa vijana katika eneo la Baringo. Yeye pamoja na Kendagor Obadia baadaye tutaungana nao tuweze kuzungumza kuhusiana na usalama katika kaunti ya Baringo. Lakini kwa sasa hebu tuzungumzie hili suala la siasa na uhalifu wa kisiasa. Tarwish, hebu tueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kilishuhudiwa jana katika kaunti ya Migori?
Mwanzo kabisa shukran Mwanahamisi Hamadi kwa kunialika studio, na ningependa kusema kwamba lile tukio tuliloliona jana katika kaunti ya Migori ni tukio la kusikitisha zaidi, na kwamba wanasiasa wakati huu tunapoelekea uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti wameanza kufanya ama kuwa na vituko ambavyo sivyo vya kufurahisha. Lakini zaidi ya yote tuliona jana kwamba gavana wa Migori ambaye ni Okoth Obado aliweza kuja kwa mkutano ambao uliandaliwa na viongozi wengine katika kaunti hiyo ikiongozwa na mbunge wa Suna East Junet Mohamed, ambapo pia ilihudhuriwa kunradi na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na viongozi wengine akiwemo Profesa Anyang' Nyong'o na hata seneta James Orengo na viongozi wengine ili kuzindua tuseme kuzindua kampeni kwa awamu ya pili kwa mbunge Junet Mohamed.
Lakini zaidi ya haya yote nafikiri ni kwamba viongozi wakati huu wameanza kuwa na hali ya hatihati ama wasiwasi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, na pingamizi wanapoona yeyote ambaye ni mpingamizi katika pengine nafasi yao kuweza kufaulu katika siasa, wanaleta vituko kama hivi ama vitendo kama hivi. Lakini nafikiri swala muhimu kabisa ni kwamba vitengo vya usalama kote nchini vinapaswa kuchukua hatua ya haraka kuhakikisha kwamba vitendo kama hivi vinaweza kukabiliwa. Na vile vile nimeona kwamba viongozi hasa kutoka ule mrengo wa ODM wameweza kukashifu tukio hilo, na tunavyoarifiwa sasa hivi ni kwamba gavana Okoth Obado tayari anakuja Nairobi ili kuweza kukutana na viongozi ama ile kamati ya nidhamu ya ODM ili kuweza kujibu maswala kadhaa kuhusiana na tukio hilo hapo jana.
Na kidogo ni kukatize, maanake tunajua kwamba Okoth Obado ni wa ODM. Rabsha zilizoshuhudiwa hapo jana ni baina ya viongozi wa ODM, tukiona kwamba ni wafuasi hao hao wa ODM ni kama wanakwaruzana. Je, unaweza kusema ni kipi ambacho kinatokea kwa sasa? Pengine ni nani ambaye anastahili kulaumiwa haswa kwa tukio kama hilo? Ni wananchi ama ni viongozi ambao wanawashinikiza wafuasi wao kuweza kutekeleza vurugu kama zile?
Moja, nafikiri ya kwamba wale ambao wanapaswa kulaumiwa kufuatia tukio hilo ni viongozi, kwa kuwa wananchi ama wapiga kura mara nyingi hufuata yale maoni ama mwito wa wanasiasa ambao wanaongoza. Lakini tukizingatia lile ambalo lilifanyika hapo jana, pengine naweza sema kwamba sababu ambayo haya yalitokea ni kwamba ingawaje wote ni viongozi wa chama cha ODM, kumbuka kwamba Gavana Okoth Obado alichaguliwa katika chama cha PDP mwaka 2013 baada ya kubwagwa katika uchaguzi wa chama cha ODM na akahama hicho chama na akachaguliwa kupitia chama cha PDP. Wakati huu sasa tunaenda katika mchujo wa vyama ambapo Okoth Obado alirudi tena ndani ya chama cha ODM na atakuwa anapigana ama anapigania kupata tiketi ili kwamba aweze kuchaguliwa tena. Tunaarifiwa kwamba pia vile vile Ochilo Ayacko aliyekuwa waziri wakati wa hapo awali pia anawania kiti hicho kupitia chama cha ODM. Kwa hivyo kupitia kwa hali hiyo pengine Okoth Obado nafikiria, na iwapo viongozi wa chama cha ODM, viongozi wakuu akiwemo naibu wa kiongozi wa chama cha ODM Ali Hassan Joho anapokuja kujiunga na wanasiasa ambao wanampinga katika kaunti yake, basi anatazamia kwamba huenda wakaegemea upande wake na kwamba huenda pengine wakamwaga ama kumbwaga katika uchaguzi wa chama cha ODM.
Kuna wengine wanasema kwamba tukio hili lilikuwa limelenga kuweza kumfunza adabu gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ikizingatiwa kwamba mlinzi wake alijeruhiwa katika tukio hilo. Je, unadhani kwamba ama kuna ukweli gani kuhusiana na hilo? Maanake wengine wanasema pengine hiyo ilikuwa ni njama ya kuweza kumfunza adabu, wengine wakisema pengine pia inawezekana watu wengine ambao hawako ndani ya ODM walichukua fursa ile kutaka kumuonyesha Joho kwamba yeye si sultan kila mahala kama vile wengine wanavyosema.
Kumbuka kwamba Mwanahamisi, kumekuwa na tetesi kwamba Gavana Ali Hassan Joho, hata viongozi wengine katika kaunti tofauti hasa mkoa wa Pwani wamekuwa wakimkashifu sana kwa kujihusisha na siasa ama masuala ya kaunti ambazo ama kaunti nje ya kaunti ile ya Mombasa. Na nafikiri jana tulipotazama wakazi wa eneo hilo la Migori ama kaunti ya Migori, wengi wao ambao waliweza kuzungumza na wanahabari walisema kwamba hawajafurahishwa kamwe ya kwamba Gavana Ali Hassan Joho mwenyewe anaweza kuja katika kaunti ile ya Migori na zaidi ya yote kutomjulisha hata gavana wa kaunti hiyo anapokuja. Na pia inatakana izingatiwe ya kwamba Gavana Ali Hassan Joho sio tu gavana wa Mombasa, na pia ni kiongozi katika chama cha ODM. So anapofanya hivyo na kufanya uamuzi kama huo wa kukuja katika mikutano kama hiyo ya kisiasa, ingekuwa tu bora ama vyema aweze kujulisha hata na kiongozi ama gavana mwenzake wa eneo hilo. Kwa hivyo kwa namna fulani ama kwa kiwango fulani tunaweza sema kwamba pengine walikuwa wanajaribu kumfunza pia kwa namna moja kwamba hatujafurahishwa na hali ambavyo unaendesha siasa yako, lakini kwa sababu yote ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya chama cha ODM, hivyo basi nafikiri ni swala ambalo mwanzo chama cha ODM inapaswa ishughulikie kama chama, alafu pia tuweze kuona kwamba vitengo vya usalama vinaweza kuingilia kati na kuona kwamba vurugu hiyo ni nani haswa alisababisha kufanyika na pengine nani anapaswa kuchukuliwa hatua.
Ukiangalia hali ilivyokuwa katika eneo hilo, je, kwa maoni yako taifa liko tayari kwa uchaguzi huru na wa haki?
Naam, kujiandaa kwa uchaguzi mkuu mwezi wa Agosti mwaka huu, naweza sema kwamba tukiangalia vile IEBC kile tuseme kwamba IEBC inasema kwamba imejiandaa vilivyo katika uchaguzi huu wa mwezi Agosti. Lakini tunapojiandaa vile vile kama wananchi wa Kenya ama wapiga kura, sio kwamba IEBC tu ndio inapaswa kuwa inajiandaa katika uchaguzi huu, lakini pia wanasiasa na wananchi ama wakazi ama wapiga kura vile vile wanapaswa kuonyesha ile ari ya kwamba wamejitayarisha katika uchaguzi huu. So bila shaka tunaona kwamba IEBC inasema kwamba imejiandaa katika kufanya hii uchaguzi ama huu uchaguzi, lakini wananchi ama wapiga kura na wanasiasa wanazidi kutuonyesha ama kufanya vile vitu ambayo inatofautiana na kauli hiyo.
Kama ulivyosema na kama nilivyodokeza hapo awali ni kwamba Gavana Okoth Obado yuko njiani ama pengine tayari ameshafika Nairobi, maanake tunaarifiwa kwamba ameitwa na kamati ya nidhamu ili kuweza kuulizwa maswali mawili matatu baada ya kuhusishwa na vurugu hizo. Je, unadhani kumuita gavana na kuzungumza naye pekee kunatosha ama itabidi wananchi pia nao waweze kuandaliwa vikao pengine vya kuwahamasisha? Manake huyu ni gavana tu ataitwa na hatujui haswa chanzo kile kilikuwa ni nini. Manake tukiangalia vurugu zile zilikuwa zinatokana na mambo mbalimbali. Wengine wanasema pengine huenda ni Joho alitaka kuonyeshwa hiki, wengine wanasema ni wafuasi wa gavana hawakufurahia Joho kwenda pale bila ya ruhusa. Kumwita Obado hapa na kuja kumhoji kunatosha?
Nadhani kuitwa kwa Gavana Okoth Obado Nairobi na kuweza kukutana na ile kamati ya nidhamu ya ODM ni mojawapo ya nafikiri mojawapo ya zile hatua ambayo chama cha ODM imechukua ili kuhakikisha kwamba wanaweza suluhisha jambo ambalo limetokea hapo jana na yale ambayo pengine tunayatazamia tunapokaribia uchaguzi mkuu. Na pengine ni haitakuwa vyema pengine kusema kwamba ni Gavana Obado peke yake ambaye ataitwa na chama cha ODM, huenda pengine baada ya mahojiano. Kwa hivyo, kwa sababu haiwezekani kwamba Gavana Obado ataitwa pamoja na wale viongozi wengine ambao walitofautiana naye jana. Hivyo basi huenda kwamba tutakuwa na Gavana Obado leo na pengine kesho tutaona kwamba chama cha ODM kitaweza alika pengine wale viongozi wengine ambao walihudhuria mkutano huo. Na pengine nikizungumzia pia swali lako kunradhi, ya kwamba tunadhani wananchi wa ama wakazi wa eneo la Migori wanapaswa vile vile kuhusishwa katika pengine maongezi ama ile tunaweza ita kwa lugha ya kimombo civic education, ili kwamba waweze kufahamu umuhimu wa kufanya kura kwa njia ya amani ama kufanya kampeni kwa njia ya amani. Nafikiri ni jambo ambalo ni muhimu sana, na viongozi vile vile haswa vyama vile ambavyo vinaongoza hivi kampeni vinapaswa kuwaleta pamoja wananchi ili kwamba waweze kuelewa tofauti za kisiasa isiweze kuleta pengine vurugu na mauaji kama tulivyoshuhudia hapo jana katika kaunti ya Migori.
Idadi kubwa ya wale ambao tuliona wakizua vurugu pale ni vijana. Hii kasumba ya kutumia vijana katika maandamano na kuzua vurugu itakwisha lini, na pengine ni lipi ambalo linastahili kufanywa ili kuwatoa vijana katika hali kama hizo?
Na nafikiri jambo la kwanza ni kwamba viongozi wetu, viongozi ndio wale ambao wanahusisha hasa vijana katika vitendo kama hivi, kwa sababu kama ulivyoshuhudia hapo jana na kama tulivyoona jana ni kwamba viongozi hawa walipokuja katika mkutano huu, kulikuwa na mkutano tayari ushaanza na wale viongozi wengine wa ODM wakiongozwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho tayari walishafika katika eneo hile la mkutano. Lakini gavana Obado naye akakuja akiandamana na wananchi ama haswa vijana, kumaanisha kwamba vijana hawa hawakukuja pale pengine kwa hiari yao au pengine walidhani gavana Ali Hassan Joho amefanya kosa kuja pale, lakini walishawishiwa na gavana Obado kwa sababu walidhani ya kwamba hii ni njama ya kisiasa ya kuweza pengine kumbwaga kwa uchaguzi mdogo wa chama cha ODM ambao unakaribia. Kwa hivyo naweza sema kwamba wale ambao wanastahili kuanza mwito huu wa vijana kuwa na amani hasa tunapoelekea katika uchaguzi ni viongozi wetu ambao wanafanya kampeni sasa hivi, na pengine pia wasia kwa vijana ni kwamba wasichukue nafasi hii ili kuweza kutumiwa na wanasiasa kuweza kusababisha vurugu wakati wa mikutano wa kisiasa.
Na asante sana Samuel kwa hilo. Pengine una neno la mwisho ungependa kuzungumzia kuhusiana na uhalifu na ghasia wakati wa siasa?
Nafikiri ombi langu litakuwa kwa vitengo vya usalama kote nchini, kwa sababu wakati masuala kama haya yote yanapofanyika, tulivyoshuhudia jana katika kaunti ya Migori, ni wale polisi ama walinzi wa viongozi hawa ndio wale ambao walikuwa na fyatua risasi pengine kuwatawanya Wananchi ambao walikuwa wameghadhabishwa, na pia wakati huo huo ikabidi ya kwamba watu ama wananchi pia wakaweza kuumia, ikiwemo hata viongozi. Ni swala ambalo halijafanyika mara ya kwanza, imekuwa ikifanyika hata katika kaunti ya Nairobi, tumelishuhudia katika kaunti zingine, kaunti ya Mombasa ikifanyika, na mara nyingi tunaona kwamba ni wale maafisa wa usalama pia wanapojaribu, wale ambao wanawalinda viongozi wetu wa humu nchini wanahusika pakubwa katika pengine kutuliza ghasia, lakini kwa namna ambayo haistahili, ambapo tunaona kwamba watu wanaumia. Kwa hivyo ni changamoto kwa vitengo vya usalama kuhakikisha kwamba wanahakikishia wananchi wa Kenya usalama, hali kadhalika na viongozi tunapoelekea uchaguzi wa Agosti mwaka huu.
Naam, shukran sana kwa muda wako ambao umetumia kuja studio kuweza kutujuza kwa kina kuhusiana na ghasia na uhalifu wakati wa kampeni za kisiasa. Mtazamaji huyu amekuwa ni Samuel Tawish ambaye ni mwanahabari wa masala ya siasa, na kama nilivyokueleza pia kwenye studio niko naye Kendagor Obadia ambaye anawania kiti cha ubunge cha Kapenguria na pia kiongozi wa vijana wa Ilchamus Gerard Lepario. Hao nitakuwa nao muda usiokuwa mrefu, manake kwa sasa tunataka tuangazie vidokezo vya taarifa zetu za Kiingereza ambazo zitakuja pindi baada ya kukamilisha extra ya lugha ya Kiswahili.